IGP wa jeshi la polisi akiwa Mtwara alitoa maagizo kwamba dereva wa Mheshimiwa Tundu Lissu aripoti ili kukamilisha ushahidi. Mimi nilishangaa sana kwa kweli, kwa sababu tukio hili lilipotokea pale Dodoma, huyu dereva alikuwa pale Dodoma na alikuwa na kamanda wa polisi wa mkoa wa Dodoma pamoja na RCO wa Dodoma. Sikuona sababu kama walikuwa na chochote ambacho walikuwa wanahitaji kutoka kwake wasimhoji. Lakini yule dereva anajulikana alipo, yuko Nairobi, na tumesema kwamba alipata athari za kisaikolojia, kwa hiyo anaendelea na matibabu. Kwa hiyo IGP Sirro kusema kwamba yuko vizuri, sio anapiga picha na nini, sidhani kama yeye ni daktari kuona kwamba kiwango cha athari alizopata yule dereva kipo katika hali ambayo anaweza kahojiwa. Lakini la msingi kuliko yote, mimi ninamtaka IGP Sirro aelewe kwamba Watanzania sio wapumbavu. Watanzania wamevumilia kutosha, na kila uvumilivu una kiwango chake. Bado Watanzania tuna kumbukumbu za kipigo alichopata Dr. Ulimboka. Watanzania bado tuna kumbukumbu za mauaji yaliyofanywa dhidi ya Chacha Wangwe. Watanzania tuna kumbukumbu za Absalom Kibanda alipokamatwa akateswa na hadi akaletewa ulemavu wa jicho. Saidi Kubenea hivyo hivyo naye aliteswa na kadhalika. Sio hiyo tu, Watanzania tuna kumbukumbu inayosikitisha sana ya kupotea kwa Beni Saanane. Hadi sasa hivi Beni Saanane hatujaambiwa kwamba upelelezi umekamilika, hatujaambiwa kwamba amefariki, hatujaambiwa kwamba sasa wamefunga mafaili yake. Lakini limekuja hili la Tundu Antipas Lissu. Sasa mimi naomba nimwambie Sirro, kwa matukio hayo ambayo hayana taarifa kwa wananchi, asifikirie kwamba wananchi wanaliona jeshi la polisi ni jeshi ambalo linafanya kazi zake kwa uweledi. Na jana kuna kitu kingine tena amekisema cha ajabu kabisa, kwamba eti Watanzania wasaidie kupatikana kwa yule ambaye alimtisha Nape. Jamani, kwanza video inaonekana, anaonekana huyo mtu, gari yake iko pale, lakini kubwa kuliko yote, Nape hakuwa jambazi. Nape alikuwa waziri na alikuwa na wasaidizi wake. Kwa hiyo wale watu, kwa mtu yeyote mwenye akili zake za kawaida, inaonekana kabisa kwamba walitumwa na chombo fulani. Kwa hiyo IGP Sirro asije akafikiria kwamba yani Watanzania wote tu katika ujumla wetu ni watu ambao hatuwezi kutafakari mambo. Sasa tuache hayo. Mimi nizungumze la mpiga kura wangu Beni Saanane. Beni Saanane, kama nilivyokwisha kuwahi kusema bungeni, ni mwananchi wa Rombo, tarafa ya Mashati, kata ya Katangara Mrere, kitongoji cha Kilosanjo. IGP asije akafikiria kwamba watu wa Rombo tumeridhika. Iko hasira ambayo inafukuta ndani ya mioyo yetu. IGP Sirro angekuwa ni baba yake na Beni Saanane, yule mzee jinsi anavyoumia sasa, yule mama jinsi anavyoumia, asingetamka haya anayoyatamka. Na hapa ndipo ushahidi unapokuja kwamba tunataka chombo huru cha uchunguzi kutoka nje. Jeshi la polisi haliwezi, kwa sababu sasa hivi sisi hatuna jeshi la polisi, tuna kitengo cha siasa kinachoitwa jeshi la polisi ndani ya Chama cha Mapinduzi, kama vile ilivyo UWT, ilivyo vijana, ilivyo wazee. Jeshi la polisi limejipambanua kuwa sehemu ya utendaji wa Chama cha Mapinduzi. Na ndio maana mara nyingi kazi zao zinafanywa kisiasa kwa maagizo. Sasa mimi nataka nimwambie Sirro na Watanzania wote kwa ujumla, iko siku Warombo tutaitana kufanya maamuzi. Na mimi nataka niwaambie ndugu zangu Warombo popote walipo, damu ya mwenzetu haiwezi ikapotea bure tukakaa kimya kama wajinga. Lazima tuidai damu ya mwenzetu kokote waliko. Huko wakati utafika, tutaitana tufanye maamuzi. Na mimi nimwambie tu IGP ni kwamba kadiri Watanzania wanavyoteseka, kadiri Watanzania wanavyoumia, ndio kadiri jeshi la polisi na sisi kwa ujumla inavyowakomaza Watanzania. Na hii sio kwa afya ya nchi. Itafika mahali nchi italipuka, kwa sababu sasa hivi visasi ni vingi, vinyongo ni vingi. Nataka kama alivyosema Mheshimiwa Mbowe, kumchallenge rais na kulichallenge jeshi la polisi. Jeshi la polisi hamna hatia.
Dola haina hatia. Mnachoogopa nini kuleta wasaidizi kutoka nje kuja kufanya hii kazi? Kwa sababu kama kuna anayehusika ndani ya dola, kama kuna anayehusika ndani ya chama chochote cha siasa, wale wataweka wazi. Lakini hatuna imani na nyinyi, kwa sababu jeshi la polisi halina tofauti na UVCCM na IGP Sirro. Unatuambiaje tulisaidie jeshi la polisi? Wakati ule ulivyomkamata Gwajima ukiwa kanda maalumu, watu walienda pale polisi, rais alisema hakikisha wananchi hawalizoei jeshi la polisi. Leo wewe unapata wapi ubavu wa kuambia wananchi wakusaidie wakati rais analitenga jeshi la polisi na wananchi? Kwa hiyo mimi ninachokisema ni kwamba msimamo wa Watanzania wengi ambao tunawasikia ni kwamba tunataka tume huru ya kuchunguza kilichompata Lissu, tume huru ya kuchunguza kilichompata Ben Saanane na wengine. Vinginevyo nasema mimi kama mbunge wa Rombo, kama Ben Saanane mpiga kura wangu, tunataka tujue, serikali itamke wazi wazi Ben Saanane yuko hai, imtoe, au Ben Saanane amekufa, tufanye matanga. Tumechoka kuendelea kusikilizia. Na kama nilivyosema, iko siku nitawaita Warombo tuamue. Na vijana wa Rombo nisikilizeni, kabla mwaka huu hujaisha tutaamua. Asante sana.